Habari, naitwa Mohamed Abdillahi Mpinga kutoka Royal Polyclinic. Nipo kwenye kitengo cha pharmacy na mada ya leo tutazungumzia usugu dhidi ya dawa wa vijidudu dhidi ya dawa. Karibuni kwenye somo letu la leo. Mada yetu ya leo kama tulivyosema ni usugu wa vijidudu dhidi ya dawa, kwa Kiingereza tunaita antibiotic resistance. Sasa tunatakiwa tujue nini maana ya antibiotic resistance. Antibiotic resistance ni ile hali ya bakteria kubadilika kimaumbile au wanasema ki DNA ili kukimbia dawa ambazo mwanzo zilikuwa zina uwezo wa kuwaua. Baada ya kuona ni nini antibiotic resistance, sasa tunakuja kwenye sababu ambazo zinasababisha antibiotic resistance, usugu wa vijidudu dhidi ya dawa. Miongoni mwa sababu ya kwanza ni overuse of antibiotics, kwa maana ya matumizi mabaya ya antibiotic. Ya pili ni misuse of antibiotic, matumizi pia hii inataka kufanana, lakini utofauti wake ni kwamba misuse anatumia vibaya, overuse anatumia zaidi ya dozi yake. Kwa hiyo hapo kuna tofauti hapo. Kwa misuse ni ile mtu anatumia vibaya dawa, kwa maana labda ana ugonjwa fulani ambao unatakiwa dawa fulani, yeye baada ya kutumia dawa sahihi anatumia tofauti na ile. Alafu overuse, dawa ni sahihi kwa ugonjwa ule ule, lakini sasa ile dozi yake inakuwa ni kubwa au ndogo, hiyo ndo overuse. Sababu ya pili ambayo inaweza kusababisha hiyo antibiotic resistance ni prescription ya daktari ambapo anapoandika anakosea dozi au anaandika dawa ambayo sio sahihi. Kwa sababu ya kupata antibiotic resistance nyingine ni kwamba imesababishwa na madaktari au na mfamasia, kwamba dawa ambayo anatakiwa kutumia ameprescribe vibaya, kwamba sio sahihi kwa ule mgonjwa. Alafu nyingine pia antibiotic resistance, kwa maana ya usugu wa vidudu dhidi ya dawa, huwa inasambaa kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani. Kwa hiyo either inasambaa kwenye chakula, mtu fulani ana resistance ya kitu fulani, ametumia kitu fulani chakula fulani, na mtu mwingine akaja kutumia chakula kile kile. Kwa hiyo una uwezo wa kuhama kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Kitu ambacho tena tunatakiwa tujue ni watu gani wapo kwenye hatari zaidi ya kupata hii usugu wa vijidudu dhidi ya dawa. Miongoni mwa watu ambao wapo kwenye hatari zaidi ni watoto, watu wazima ambao ni zaidi ya umri wa miaka 60, watu ambao wanaishi kwenye mrundikano wa watu wengi. Kuna watu ambao tunawaita immunocompromised, kwa Kiswahili tunasema ni watu ambao kinga zao zipo chini zaidi. Kwa mfano mtu mwenye HIV, mtu mwenye TB, mtu mwenye kisukari, hawa kinga zao huwa zinakuwa chini, kwa ni rahisi kwao kupata resistance ya dawa, kwa maana ya usugu wa vijidudu vya dawa. Pia watu ambao wapo kwenye hatari zaidi ya kupata ni watu ambao wapo kwenye long term use of antibiotic, kwamba matibabu yao ya dawa yatachukua muda mrefu kutibika. Kwa kuna watu ambao wanatumia dawa muda mrefu, kwa mfano TB, labda HIV pia wanaingia humo humo. Kwa matumizi ya muda mrefu ya antibiotic pia yanapelekea mtu kuwa kwenye hatari zaidi ya kupata usugu wa vijidudu vya dawa. Kwa hiyo kwenye madhara, kwanza inasababisha matibabu yanakuwa gharama zaidi, kwa sababu kama ata undergo resistance, ina maana lazima dawa ibadilishwe na pia matibabu yatakuwa marefu zaidi, kwa gharama itaongezeka. Cha pili, mgonjwa kama alikuwa anatakiwa kukaa wiki 2 hospitali basi inabidi atakaa zaidi ya hapo, kwa sababu matibabu yatakuwa marefu zaidi. Kwa hiyo ule muda wa kujitibu utakuwa mwingi zaidi ya mwanzo. Ya tatu ni kwamba Ugonjwa utakuwa una athari kwake zaidi, kwa sababu matibabu yanakuwa resistant, dawa zinakuwa resistant. Kwa hiyo ugonjwa utamwathiri zaidi mgonjwa, kwa sababu dawa bado haijapatikana, yani resistance ile inaendelea. Kwa hiyo matibabu lazima yatakuwa yanamuaffect zaidi mgonjwa kwa kipindi kile kabla dawa haijagundulika atumie dawa gani. Pia side effect za dawa zitaongezeka, kwa sababu pia kadri anavyoendelea kutumia dawa na side effect pia zitaendelea kuongezeka kwa mgonjwa. Sasa tunaangalia jinsi gani itaweza kuepuka usugu dhidi ya wa vijidudu dhidi ya dawa. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikapunguza ni ku practice hygiene, kwamba kabla mtu hajaanza kutumia dawa basi ahakikishe mikono yake ni misafi, amenawa kabla ya kushika dawa, kwa sababu kuna tabia pia mtu hata ametoka tu kwenye shughuli zake dawa ameshika bila hata kunawa. Pia hili ni jukumu la kila mtu kutoka kuanzia kwa mgonjwa mwenyewe, daktari, lab, ili kuepuka usugu wa vijidudu vya dawa dhidi ya dawa. Lazima kila mtu aplay part yake. Daktari azingatie dawa anayompa mgonjwa ni sahihi, dozi atakayoiandika pale iwe sahihi na dawa iwe inaendana na ugonjwa. Pia mgonjwa asikilize maelekezo vizuri, atumie dawa kwa usahihi kama alivyoelekezwa na wataalamu na amalize dozi. Pia maabara nao wafanye majukumu yao vizuri ili kujua kama ni ugonjwa sahihi alionao mgonjwa, ili akiandikiwa dawa na daktari iwe ni sahihi kwa ule ugonjwa, ili kuepuka matumizi yasiyo sahihi ya antibiotiki ambayo ndo sababu kubwa inayopelekea usugu dhidi ya vijidudu, usugu wa dawa dhidi ya vijidudu.